Karibu kwenye kipindi chetu cha Youth Talk kinacholetwa kwako na asasi ya kiraia ya Youth Liberty and Psychological Transformation. Na kwa siku ya leo tunayo mada inayosema namna ya kuziendeleza ama namna ya kuitambua miradi ya kifamilia na kuiendeleza. Wengi wetu tunatoka kwenye familia ambazo huenda tuna urithi wa mali, tuna urithi wa biashara mbalimbali, ardhi ama ujuzi ambao ulitengenezwa na vizazi vilivyopita, lakini changamoto imekuwa kwenye namna ya kuzitambua fursa hizo na kuziendeleza. Sasa kwa siku ya leo nataka tujadili namna ya kuweza kuzitambua fursa ambazo zipo ndani ya familia na namna ya kuziendeleza kwa manufaa makubwa zaidi ya kizazi kijacho. Na kwa ajili ya hilo leo tuko na ndugu yetu mmoja ambaye ni Bwana PrayGod. Karibu sana PrayGod.
Nashukuru sana.
Yeah, PrayGod ni mfanyabiashara lakini ni moja ya watu ambao wameweza kwa mafanikio makubwa kuendeleza miradi ya kifamilia, kwanza kuzigundua fursa hizo na kuziendeleza. Na kwa siku ya leo tutajifunza na tutaelewa namna ambavyo mtu mwingine au wewe unaweza kufanya namna hiyo kwa kutambua fursa ndani ya familia, lakini pia na kuziendeleza. Labda karibu sana, na unaweza kutuambia kidogo kuhusiana na wewe na PrayGod ni nani labda?
Nashukuru sana kwa nafasi hii. Naitwa PrayGod Julius Mbowe. Mimi ni mtoto wa kwanza familia yangu. Nimekuwa katika sekta ya biashara kwa takriban kama miaka 10 hivi, na nimekuwa nikisimamia biashara za kifamilia, na namshukuru Mungu nimejifunza vitu vingi sana kwenye biashara, na tangia zamani nilikuwa na passion kufanya biashara. Ndio.
Yeah, ni nzuri sana. Toka zamani ulikuwa na passion ya kufanya biashara, labda ni tangu zamani katika umri upi? Labda unaweza ukatupa historia yako kidogo ya namna ulivyo ingia kwenye biashara na sasa hivi uko wapi kwenye biashara?
Nashukuru sana. Mimi nakumbuka wakati niko sekondari, ni wanafunzi wachache ambao tulichaguliwa form 4 kuingia form 4, I mean form 3 kuingia form 4, tulichaguliwa katika Bachelor ya Science. Na wakati huo, wakati tunachaguliwa Bachelor ya Science, unajua inaonekana kidogo uko vizuri. Lakini nilichagua kutoka kwenye science kuingia kwenye bachelor, I mean kwenye ile batch ya business. Na watu wengi sana walinishangaa, lakini ni kwa sababu nilipenda biashara, nilipenda namna watu wanavyofanya biashara, nilipenda namna watu wanavyokuwa na wabunifu kufanya biashara mbalimbali. Kuona kwa hiyo kumbe kuna ubunifu wa kufanya biashara na kuleta impact katika jamii. Kwa hiyo kuanzia hapo namshukuru Mungu nilienda kusoma India kwa ajili ya miaka yangu miwili kwa mfano na form 6. Baada ya hapo nikaenda kusoma Uingereza kwa ajili ya degree yangu miaka 3, nikasomea business and finance. Baada ya hapo nikaingia masters nikasomea global entrepreneurship. Hapo ndipo imesaidia zaidi kujua namna mfanyabiashara, lakini mfanyabiashara ambaye ni mjasiriamali anavyotambua fursa, namna anavyotengeneza biashara kuanzia kwenye fursa hadi kwenye kufikia biashara kuwa kubwa na kuendeleza biashara kuwa kubwa. Ndio.
Sasa tuzungumzie kwenye labda kwa mtu wa kawaida ambaye hajaenda shule, kwa sababu umeshaenda shule na umesoma pia biashara. Inawezekana mtu ambaye hajaenda shule pia akawa mfanya biashara mzuri ama akawa na jicho la kuzitambua fursa zilizopo ndani ya familia na kuziendeleza labda.
Sawa, mimi nafikiri kwenye biashara kikubwa sana, elimu pia inasaidia kwenye biashara, lakini pia ni kuwa na mindset. Kuwa na mindset. Nikisema mindset maana yake kwamba unajua ukisoma chuo ukiwa na mindset ya kuwa daktari, utakuwa unatamani kuwa daktari. Lakini ukiwa na mindset ya kuwa engineer, utakuwa engineer. Kwa vile vile pia kwenye biashara pia lazima uwe na mindset ya kuwa biashara. Lazima pia uwe na uwezo wa kuweza kugundua fursa ambazo zipo, na fursa ni shida. Kuna mmoja wa lecture yangu anayefundisha alisema kwamba ukiona hizi nchi ambazo zimeendelea nyingi ni kwamba zimepitia pia shida mbalimbali, shida ya maji, shida ya umeme, shida ya barabara na vinginevyo, lakini wao waliweza kugundua zile fursa na kuweza kutoa majawabu. Kwa hiyo biashara ni kugundua fursa na kutoa jawabu, ambayo jawabu ndio sasa watu sasa wanalipa hiyo, yani watu wanailipa hiyo jawabu kwa kukupa hiyo fedha. Kwa hiyo ina maana kwamba biashara ni trade. Unawapa majawabu watu, wao wanakupa fedha. Ndio.
Sasa umezungumzia shida. Ni shida zipi ambazo umewahi kuzipitia mpaka, au ni kitu gani ambacho kilikusukuma wewe Fikiria kwamba bwana anahitaji kusoma biashara ama anahitaji kufocus kwenye biashara.
Mimi nafikiri biashara ilikuwa passion yangu tangia ndani, ilikuwa ni kitu ambacho nitangia ndani, na hata pia nilipomaliza chuo nilikuwa nime offer, walinioffer kufanya kazi, lakini nikakataa. Nikakataa kufanya kazi, nikasema mimi nataka nifuate passion yangu ya biashara. Na watu wengi sana ambao walini motivate kufanya biashara hasa za kifamilia ni Wahindi. Ndio, Wahindi wengi sana ni Wahindi ambao wana mtoto akishamaliza chuo lazima afanye biashara familia. Na ni kati ya watu ambao wameendelea sana na sekta biashara kwa sababu wao wanaamini katika kutengeneza generation ambayo inafanya biashara na ina create wealth, wazungu wanasema generational wealth. Kwa hiyo kuanzia hapo nimekuwa motivated na nikaona hao nikasema kwa nini sasa, kwa nini mimi niache biashara za familia, yani kumfanyia mtu kazi wakati ninaweza nikafanya biashara hizi za familia nikaleta input kwenye familia, baada ya hapo biashara zikawa kubwa. Kwa hiyo ndio hii ikanimotivate sana kuingiza elimu yangu, kuingiza ujuzi wangu ili kwamba niweze kusaidia biashara za kifamilia na kufika mbali.
Aha, umetoka kwenye familia ya kibiashara?
Ndio.
Sawa. Labda unaweza kutueleza kidogo ni aina gani ya biashara ambazo unazifanya kwa sasa hivi na namna ambavyo ulianza kwa kifupi?
Wakati tunaanza sisi familia yangu ilikuwa na biashara ya kuuza gesi, I mean ya kudistribute gesi, na vile vile pia tulikuwa na biashara pia za usimamizi wa majengo mbalimbali, I mean real estates. Kwa hiyo hizo ni biashara ambazo mimi nimekuwa nazo, na nilivyokuja nilitamani sana kwa elimu yangu niliyokuwa nayo niweza kuleta kama unavyosema transformation, yani kuleta ujuzi mpya, kuleta ufanisi mpya ili kwamba hizo biashara ziendelee kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa na kuleta faida kubwa.
Okay, sawa, ni vizuri. Na je, inawezekana mtu kuweza kutambua labda fursa ambazo zipo ndani ya familia yake? Kwa sababu kuna watu ambao wanashindwa kutambua labda kuna ujuzi ama kuna network nzuri ambayo wazazi waliwahi kuitengeneza huko nyuma, lakini wanashindwa kuiendeleza. Je, labda kuna namna ambayo mtu anaweza akaitumia kugundua kwamba ndani ya familia hapa kuna potential ama kuna kitu ambacho kinaweza kikamsaidia kutengeneza fursa zaidi, au atagunduaje kwamba ndani ya familia yangu pia naweza nikajikwamua na hali fulani ya maisha?
Nafikiri kwanza kama nilivyosema mwanzoni ni kuwa na ile mindset, sifahamu kwa Kiswahili maana, lakini mindset ni ile kuwa na akili ya kutambua fursa. Na labda tu kwa kidogo, kutambua fursa ni kama unafanya dissection, yani maana yake unajaribu kunyambua kama familia yako na biashara ndogo, lakini unajaribu kunyambua biashara nzima ikoje kuanzia mwanzo wa kufanya biashara mpaka mwisho. Kwa mfano kama familia yako ina duka la kuuza nguo au duka la kufanya biashara ya nafaka. Kwa hiyo unaanza kuanzia namna unanunua nafaka, namna unavyouza kwa mteja na kila kitu. Kwa hiyo ukinyambua biashara nzima, tunaona kwamba kuna maeneo ndani ya ile biashara unaweza wewe mwenyewe kufanyaje ukaleta ufanisi. Na hapo ndipo sasa fursa inatokea kwamba bwana, mimi kwa nini si kwa mfano biashara ya nafaka, kwa nini mimi nisianze kufanya home delivery kwa mfano. Kwa hiyo ukiangalia zile fursa zilipo ndani ya ile biashara na ukijaribu kuinyambua biashara kwa upana zaidi, tunaona kwamba kuna maeneo ndani ya ile biashara ambayo unaweza wewe ukaleta idea mpya, ukaleta mabadiliko mapya kwenye biashara. Kuna masuala pia ya ufanisi, kama mshazoea zamani labda kurekodi mauzo yenu kwenye daftari au kwenye counter book, basi muhamishe basi kwenye masuala pia ya kompyuta ili kwamba muone angalau zile figures zinaendaje. Kwa hiyo mabadiliko kama hayo yanasaidia pia biashara kuwa na ufanisi zaidi. Na pia kwa mfano kwa wale ambao labda kwa bahati mbaya labda familia zao hazina biashara, lakini ushakuwa na ile mindset ya kufanya biashara, basi utaona kwamba kuna fursa ambazo ziko ndani ya jamii yako, ndani ya mtaa wako au ndani ya mkoa wako ambao wewe mwenyewe unaweza ukaanza hiyo biashara, na baadaye ukishakuwa mkubwa na baadaye biashara ikishakuwa kubwa, basi ukawarithisha na wengine ambao ndani ya familia yako pia waweze kubeba yale maono ambayo ulikuwa nayo. Ndio.
Ni changamoto zipi ambazo unafikiri labda mtu anaweza kukutana nazo? Kwa sababu wakati mwingine ukianza kufuatilia sana mali za familia unaweza ukaonekana kama unataka kumovertake mzee ama kuovertake familia. Labda sasa ni hatari gani ambazo mtu anaweza kukutana nazo pale anapoanza kufuatilia mali za familia Kuna familia ambazo zina rasilimali pesa, rasilimali watu, rasilimali ardhi, mifugo, naona. Sasa inapotokea mtu anataka labda aanze kuongeza thamani kwenye ile mali za familia, je, ni hatari gani ambazo anaweza akakutana nazo na namna ambavyo anaweza labda akaiyaendea yale mambo kwa tuseme kwa busara?
Nafikiri labda niseme sio hatari, ila ni ugumu.
Mm. Mm.
Ugumu mmoja wa kuendeleza familia za kibiashara naweza kusema kwamba ni ile upokezi wa wazo jipya.
Mhm.
Familia nyingi najua zimekuwa haziwi rahisi kupokea wazo jipya.
Mm.
Labda umeona wazo jipya mtandaoni au unapokuwa unafanya research kutoka chuo ukajaribu kuleta wazo jipya, inakuwa kidogo ni gumu kupokelewa kwa haraka, kwa sababu labda nakuona wewe bado ni mwanafunzi, bado wewe hauna ujuzi au hauna experience. Kwa hiyo ni vigumu sana kuna ugumu pale wa kuanzisha wazo jipya ili kuleta mabadiliko au ufanisi katika biashara.
Kuna familia ambazo unazifahamu ambazo mifano ya familia watu maarufu ambao wameweza kufanikiwa kwa sababu ya kuendeleza miradi ya kifamilia.
Ndio.
Unaweza ukatupa labda kidogo historia yao ili tunaweza tujifunze kidogo.
Mimi kuna familia moja ambayo nilikuwa wakati nasoma imekuwa kinitia tija sana. Ni familia moja ambayo iko kule kule Uingereza.
Mhm.
Kuna familia moja ya Kihindi ambayo inaitwa Hinduja. Hata mkiingia Google mnaweza mkaiona hiyo familia inaitwa Hinduja family. Ni familia moja ya Kihindi ambayo imekuwa kule Uingereza kwa muda mrefu sana na imeanza biashara kwa muda mrefu sana, na ni familia ambayo ni familia tajiri ukilinganisha na familia zote kule Uingereza. Lakini cha kushangaza ni kwamba wale ni Wahindi ambao walitoka India vizazi 5 vilivyopita, wamekuja Uingereza, lakini sasa wakafanya biashara kwa muda mrefu za kifamilia mpaka wakawa familia ya kwanza kitajiri kwa nchi ya Uingereza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina ni motivate kwamba inawezekana aje Muhindi akaenda nchi nyingine akafanikiwa zaidi ya wale wazao. Kwa hiyo ni familia ambayo kidogo mimi ninakuwa motivated na kuifuatilia sana.
Mhm.
Ndio.
Yeah. Je, kwa mfano labda kwa Afrika ni kitu ambacho kinawezekana? Maana tukiangalia mifano ya Wahindi, hem tuongelee sana kwa uhalisia wa Afrika ama sisi wa Tanzania. Ni kitu ambacho kinawezekana. Tunazo hizo tabia za kurithishana biashara au miradi ya kifamilia, ama huo uwezekano upo na uona wewe?
Uwezekano upo mkubwa sana, upo mkubwa sana uwezekano. Na uwezekano huo nafikiri ni wale waanzilishi wa biashara waweze pia kuwa na moyo wa kuwaleta karibu wale ambao ni waendelezaji, nikasema hivyo kwamba aidha ni wazazi waweze kuweka hiyo mindset kwa watoto kwamba hizi biashara, kwamba waweze sasa kuwaleta karibu kuna biashara zao. Mimi namshukuru Mungu, familia yangu na wazazi wangu wamekuwa wakileta karibu sana biashara. Kwa hiyo vitu vingi sana vya biashara mimi nilikuwa ninavijua. Kwa hiyo wazazi wakiweza kuleta karibu sana watoto kwenye biashara za kifamilia, wawafundishe namna kufanya biashara, nafundishe namna ya kufanya biashara, namna ya kunegotiate, namna ya kutafuta suppliers, ina maana kwamba wanatengeneza kizazi ambacho tayari kinakuwa kinajua biashara na anajua biashara gani wanafanya. Ndio.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba pia masuala ya biashara ama mtu kuwa na akili ya kijasiriamali pia ni swala ambalo linahusiana moja kwa moja na malezi.
Kabisa, kabisa.
Na unafikiri sasa kwa ulivyoongelea nafasi ya mzazi kwenye namna ya kumnacha mtoto ambaye atakuja kuwa mfanyabiashara mzuri, sasa unafikiri labda ni kitu gani ambacho kinakosekana kwetu kwamba familia nyingi hazifanyi hivyo?
Nafikiri familia nyingi ambazo vitu havifanyi ni kwanza ni kumtenga mtoto. Kumtenga mtoto na biashara. Bwana wewe soma tu, huku mama masuala usiingilie bwana, wewe soma masuala bwana bado ya kuhusu. Lakini kitu ambacho pia sio kizuri, kwa sababu kama familia imejaliwa kuwa na biashara, ni lazima mtoto ajue biashara kuanzia alivyokuwa mdogo.
Mhm.
Ajue biashara mnayofanya, ajue nasema umnache, yani kwamba jaribu kumlea kuanzia alivyokuwa mtoto mdogo. Nini maana ya biashara, namna kufanya biashara, namna kuongea, namna ya kuona fursa mbalimbali. Kwa hiyo ukiweza kuweza kumnacha mtoto vizuri tangia alivyokuwa mdogo, ina maana kwamba ataweza kubeba yale maono ambayo ulikuwa nayo wewe Mpaka wewe mzazi anafika siku ambazo hawezi tena kufanya ile kazi, basi mtoto tayari atakuwa anajua background ya ile biashara na anajua namna ya kwenda mbeleni kabisa.
Safi. Kwa mfano mtu tuseme, tuchukulie kwa mfano labda mimi nyumbani kwetu hakuna biashara yoyote wala sioni mradi wa kurithi. Nimeshamaliza chuo, je, inawezekana mimi kuweza kubuni mradi alafu nikaufanya kuwa mradi wa familia na tukaufanya kwa pamoja kufanikiwa?
Inawezekana kabisa, inawezekana, na kama nilivyokuambia mwanzoni, kama tayari ukishakuwa na ile mindset ya kufanya biashara, na biashara najua ni generational. Nikisema generational maana kwamba unajua kuna wengine ambao biashara wanaanzisha, lakini wanaanzisha biashara ambazo hazifiki mahali, yani hazifiki mbali. Labda ni biashara ambayo labda inakusaidia tu kufuata fedha za mfukoni, angalau una kigari chako na nyumba yako nzuri pale na kuweka kwenye account, basi nafikiri hapo ndio umefika mwisho. Lakini ukishakuwa na ile mindset ya biashara ya vizazi, ina maana kwamba biashara yako ambayo utatengeneza ni biashara ambayo tayari umeweka plan ya vizazi vyako pia kuendeleza biashara yako. Ndio.
Hiyo nzuri sana. Sasa kwa mfano mimi naweza nikaanzia wapi sasa? Ni wapi nianzie? Kwa sababu changamoto pia labda ni kwamba kwa mfano nimeshamaliza chuo. Sasa nianzie wapi ili niweze kutambua kwamba naweza nikaongeza thamani, pamoja nina mindset sahihi, ila naogopa pia kurudi nyumbani, kwa sababu nitakaporudi nyumbani kuanza kuleta wazo labda tuanzishe mradi wa kifamilia, unakuta matarajio ya familia zinakuwa ni kwamba mimi nikishamaliza chuo labda niweze kuajiriwa. Kwa hawategemei nirudi nyumbani kwenda kufanya mambo kama sasa. Ni wapi naweza nikaanzia? Kwa sababu changamoto pia ya kutokuwepo kwa kukosekana kwa unemployment pia ni issue ambayo ni kubwa kwa sasa hivi. Sasa kama kijana naweza nikaanzia wapi ili ku make sure kwamba naweza nikaishawishi familia?
Nafikiri kwa kuanzia, kama cha kwanza kuwa na mindset, cha pili na ni kuanza kuona fursa na kuanza kufanya utafiti wa hiyo fursa. Kwa mfano kama umeona fursa labda sema kwamba nataka labda kwa mtaa wangu au kwa mkoa wangu labda kuna shida fulani, labda kuna shida ya masuala ya supply, nataka nianzishe biashara ya kufanya delivery. Kwa hiyo unajaribu sasa kuangalia hiyo biashara au ile wazo ambao utakuwa nalo, unajaribu pia kulifikiria kwa kina. Je, hili wazo linaweza likafanyika? Kwa sababu mtu anaweza kuwa na wazo ambalo haliwezi kufanyika vile vile. Kwa hiyo lazima pia uangalie hili wazo linaweza kufanyika na linafanyika katika extent gani, yani inafanyika katika kiwango gani? Kwa sababu kuna mawazo mengine ambayo yanasema ni mawazo mengine ambayo yanaweza kufika labda kwenye, yanafishia kwenye mkoa au kwenye mtaa, lakini pia kuna mawazo mengine ambayo pia yana potential kuwa makubwa hata yakafika hata kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo lazima pia ujue kwanza ile wazo lako lina extent gani, ile wazo langu lina ukubwa gani. Alafu kingine pia unajua watu wengi sana wanasema pia shida ni mtaji. Ni kweli, lakini pia mtaji mkubwa ambao mfanyabiashara nao ambao anatakiwa awe nao ni mtaji wa wazo. Lazima uwe na wazo ambalo sio wazo tu, lakini wazo ambalo tayari umeshalistudy, wazo ambalo tayari umeshalifanyia research na una taarifa zote kuhusu hilo wazo.
Sawa, tuzungumzie kwa mfano tumeshaweza kupata wazo na tumeshafanya, tumefanikiwa kuanzisha mradi fulani wa familia. Je, ni busara ama uongozi ama leadership ya kwenye miradi ya kifamilia inakuwaje kwamba inawezekana mimi kuweza kuajiri mtu mwingine nje ya familia kuongoza miradi ya familia?
Naweza kusema ndio au hapana. Let's say kwa upande wa ndio. Kwa upande wa ndio ni kwamba kama biashara ya familia unavyosema mwenyewe, lazima familia iwepo, lazima hiyo familia iweze kusupport hiyo biashara, na kama kuna changamoto yote ya biashara, changamoto yote ya kifamilia hapo inaweza pia ika affect sana biashara za kifamilia. Na kwa upande mwingine kwamba kama ukimtoa mtu wa nje pia inaweza pia ikafanya kazi kwa kiasi chake, lakini pia kama nilivyosema, familia yote ya biashara vision yake ni kuwa ya ku create something na kuja inaitwa generational wealth, yani familia ambayo ni biashara ambayo familia imeanzisha kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo hata kama ukimleta mtu mwingine pale, unamleta mtu mwingine pale kuongeza ufanisi na kusaidia biashara kuwa kwa, lakini pia na wewe pia lazima pia uangalie familia yako, namna gani mimi nitaweka ujuzi kwa familia, namna gani naweza nikaweka ile wazo langu kwao au vision yangu kwao, na wao wakaelewa wakasema baba, hii vision inaweza kufanya kazi. Baada ya hapo wakisha tap kuna ile vision yako, basi automatically tu wataingia kwenye biashara na wataendelea.
Hem, tuzungumzie kwenye vision kwamba dira, labda wewe unataka baada ya miaka 20 familia yetu katika sehemu fulani, lakini wanasema kwamba zaidi ya 70% ya biashara za kifamilia huwa zinakufa ndani ya kizazi cha pili, kwamba wengi wanaonyesha zile familia Kipindi utakapokufa, kizazi cha pili kinapokuja kuirithi zile biashara ama ile miradi, zaidi ya asilimia 70 ya ile miradi huwa haiendelei, huwa inakufa. Je, hicho kitu umewahi kukisikia ama umewahi kuona kwamba miradi mingi ya kifamilia huwa haiendelei watu wakirithishwa? Na kama ndio, unafikiri changamoto ni nini na mtu anaweza akafanyaje ili kuweza kuendeleza miradi ya kifamilia kwa usahihi kama ulivyofanya wewe?
Hiyo kitu nishawahi kusikia sana, na mimi nafikiri kama nilivyosema pale kwamba wazazi wengi huwa wanawatenga watoto na biashara au wanawatenga wazazi na biashara.
Mm.
Ukishawatenga wale watoto na biashara, au ukisema bwana wewe tu, baba anataka hela kitu fulani, unampa hela, au baba anataka kitu fulani, kwa hiyo mwisho wa siku kumbe yule mtoto atakuwa hajui ile biashara vizuri, na vile vile pia atakuwa hajui kwamba kumbe biashara ni kutumia tu pesa.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku hata wewe mzazi bahati mbaya akitoka, yule mtoto atakuwa hajui namna ku handle ile biashara, namna ya kuhandle biashara, namna ya kuhandle kufanya kazi, namna zile changamoto ambazo biashara zinapitia, mtoto yule atakuwa bado hajajifunza wala hana experience nazo. Kwa hiyo utakuta biashara baada ya muda fulani zinakufa kwa sababu vizazi ambavyo vinafuata baada ya yule mbeba maono huwa hawana muda na kukaa na kutransfer ile maono kwa vizazi vinavyokuja. Na familia nyingi zinafeli kwa sababu utakuta familia nyingi zinawatenga watoto kwenye biashara, zinawatenga watoto na zile activities za biashara. Wengi wanakuwa tu wanasoma, kazi tu ni kuenjoy matunda ya biashara, kwa mfano kama wanapewa tu pesa, magari, nini, lakini huwa hawajui changamoto za biashara. Na biashara huwa zina changamoto mbalimbali. Kwa hiyo wakisharithisha ile biashara au wakishapewa, najua kama mfano mtoto lazima ajue kwa swala la urithi, kama baba bahati mbaya baba amefariki, amerithishiwa biashara, mtoto ambaye hujui changamoto za biashara, kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana wewe ku navigate ile biashara vizuri, na kuna mabadiliko mengi sana katika biashara. Kwa hiyo kama hauwezi kutambua fursa kwenye sekta yako na kujua mabadiliko sekta yako na wasema ku keep at your game, yani hauwezi ile biashara kuisustain kwa muda mrefu. Na najua biashara pia kuna ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo kama hautaweza ku maintain biashara yako na kujua namna ya kufanya na kuwa na ubunifu, wengine watakupita na biashara itakufa.
Yeah. So yeah, ni kweli na mimi najifunza kitu pia hapo. Na kama unatufuatilia leo tuko na bwana PrayGod, yeye ni mfanyabiashara lakini ni mmoja wa watu ambao wameweza kuendeleza miradi mbalimbali ya kifamilia, na tunajifunza namna unavyoweza kugundua miradi, fursa zilizopo ndani ya familia na kuziendeleza. Na miradi hiyo ama fursa hizo inawezekana zilianzishwa na vizazi vilivyopita, aidha wazazi wako ama familia yako, lakini sasa changamoto imekuwa kwenye namna ya kuzigundua zile fursa na kuziendeleza kwa manufaa zaidi. Na tuko na PrayGod leo hapa na bado tunaendelea. Na labda tugusie upande mwingine, tuangalie tunaongelea biashara. Tukizungumzia biashara tunazungumzia aidha unauza bidhaa ama unatoa huduma fulani. Hem, tuzungumzie biashara kwenye upande wa huduma. Kuna watu ambao wazazi wao labda wana nyadhifa fulani za uongozi ama wana network ama wana ujuzi fulani, lakini sasa ukija kuangalia kwenye familia ama kwa watoto, huwezi kuona watu ambao wameendelea katika zile sekta ama ambao wanaweza wakapata zile skills ambazo ama ule ujuzi ambao wanao wazazi wao. Labda sasa tuzungumzie, je, inawezekana pia mtoto kuweza kurithi baadhi ya kazi ambazo alikuwa anazifanya baba? Kwa mfano labda baba ni mwanasiasa ama baba ni kiongozi fulani. Je, kuna uwezekano wa kuweza kurithi pia baadhi ya ujuzi ambao walikuwa nao wazazi na ukaifanya kama ile ni biashara kwako pia kuendelea mbeleni?
Nafikiri inawezekana na labda tu nikusahishe kidogo hapo, siasa sio biashara.
Mm. Yeah.
Sio biashara. Lakini kama kwa mfano kama mzazi wako labda ana ujuzi wa tuseme kama ni engineer, au mzazi wako labda ana ujuzi wa kuimba, tuseme ni mwanamuziki.
Mm.
Unaweza kama unavyosema, unaweza ukafikiria mawazo mbalimbali ambayo kutumia ujuzi ambao anakuwa na mzazi wako, namna gani naweza nikatengeneza kitu ambacho kitakuwa endelevu. Kwa mfano labda mwanamuziki, labda unaweza pia ukawa na wazo labda kutengeneza studio yako, au unaweza kuwa na wazo pia labda ya kuwa na production yako, ili kwamba inaendana na ile idea ambayo mzazi wako ana.
Mhm.
Lakini vile vile sio lazima sana. Kwa mfano pia hiyo kuna familia kila mmoja anakuwa na talent yake.
Mm.
Unajua hata kama unazaliwa katika familia ambayo ni mwanamuziki, lakini inawezekana wewe hapo ukapewa talent ambayo tofauti na mwanamuziki.
Mm.
Kwa hiyo si lazima sana la uifuate ile talent ambayo wanayo, lakini pia Unaweza ukaanzisha kitu ambacho labda kinaendana au kinaweza kikasupport ile ubunifu ambayo anao wazazi. Na lazima pia mzazi pia lazima uanzishe kitu. Unajua kusema kuhusu biashara ya kifamilia, lazima pia mzazi aanzishe biashara ili kwamba hiyo biashara watu ambao wanaokuja waweze pia kuielewa na kuwa na maono, yani kubeba yale maono ambayo mzazi anayo. Kwa mzazi anataka, bwana, mimi ni mwanamuziki, nimetengeneza production, nataka production yangu iwe kubwa, kutengeneza muziki, kutengeneza movie na video mbalimbali, kuwa baba marketing brand na whatever. Kwa hiyo lazima maono yawe ya mbali. Mtoto akiona maono ya mbali akiweza kuyagrasp yale maono, sema kweli hiki ni kitu ambacho kina maono na baba maono ambaye ni mzazi anacho. Lazima wewe kama baba maono tayari ukisha wabebesha wale watoto wako au vizazi vyako, lazima yale maono yatakuwa lazima uhakikishe kwamba yale maono yanaishi vizazi kwa vizazi. Ndio.
Kuna tofauti gani kati ya mtoto aliyekulia kwenye familia ya kibiashara na mtoto aliyekulia katika familia ambayo haijihusishi kabisa na biashara?
Tofauti yao ni kubwa sana kwa sababu mtoto ambaye amekulia kwenye biashara ni mtoto ambaye tayari anajua mazingira ya biashara, anajua mazingira ya namna kufanya biashara, anajua namna mazingira ya kama ulivyosema kuangalia fursa mbalimbali na kudeal na masuala ya masuala ya TRA, masuala ya taasisi za serikali, masuala ya mbalimbali tu, kutafuta fursa mbalimbali, kwenda huku na kuna wale kusharika. Lakini mtoto ambaye kidogo hajakulia kwenye biashara, hivyo vitu hawezi kuwa navyo. Kwa hiyo hata kama baadaye kuna biashara, lazima pia ajifunze namna kuna hivyo vitu.
Sawa. Ina maana tofauti iko kubwa. Kwa hiyo maana yake ila kama ni ungekuwa kwenye nafasi ya kupendekeza, ni familia zote zingepaswa kuwa na biashara au familia inawezekana mtu kuishi bila kufanya biashara?
Inawezekana mtu kukaa bila biashara. Kwa mfano inategemea pia labda wewe una deal na kitu gani. Kwa mfano labda wewe let's say kwamba wewe ni mtu ambaye ni uko serikalini, uko wapi ambao unategemewa na serikali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vigumu kusema kwamba unafanya kazi serikalini na pia kufanya biashara yako. Kwa hiyo ni vigumu kujigawa. Kwa hiyo inategemea pia uko katika engo gani au sekta gani. Lakini mimi naamini kwamba kwa ajili ya hiyo biashara pia ni inatengeneza, tuseme inatengeneza pia ajira. Kwa hiyo biashara zikiwa nyingi, ajira zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ni vizuri hata kama wewe unafanya kazi, ni vizuri pia nawe pia uanzishe biashara yako ambayo itakuwa sio manufaa tu kwako tu na vizazi zako, pia manufaa pia wa taifa zima, katika sekta ya kupata ajira.
Umegusia ishu ya ajira. Ina maana inawezekana kwa mfano tuseme labda kwenye kijiji chenye wakazi 5,000, labda tukawa na familia 3,000 zenye biashara, inaweza kuwa ni njia mojawapo ya kutatua ajira kwa kiasi gani?
Ukiongelea katika hiyo engo, utatuzi wa ajira kwanza inategemea kwamba na hiyo biashara ni kubwa kiasi gani, na naamini kwamba kwa watu 5,000 kama ulivyosema, na biashara zikiwa 3,000, ina maana kwamba roughly kama kugawanya hapo kama watu kama mia ngapi hapo?
Yeah, ni 3,000, ina maana wanabaki watu 2,000 ambao labda hawana biashara. Ina maana wanaweza wakaajiriwa ndani ya zile biashara zingine. So maana yangu ni kwamba familia pia zinaweza zikawa ni chanzo cha kutatua changamoto za ajira kama zinaweza zikawa na miradi ya kifamilia.
Ndio kabisa. Na yani kwanza unajua kuwa na kitu inaitwa kifamilia, yani biashara ya kifamilia ina maana kwamba kwanza ni biashara. Baada hapo ukitaka iwe ya kifamilia au ya kizazi, lazima kwanza yale maono yaweze sasa kutembea kwenye vizazi, ndio inakuwa familia ya biashara. Kwa lakini kwa kuanza kama kuanza inakuwa ni biashara kama biashara ya kawaida, lakini kwamba inataka hiyo ni familia ya yani ni biashara ya kifamilia, lazima kwanza yale maono yaweze sasa kuingia ndani ya wale wanafamilia ili kwamba waweze sasa kuendeleza hiyo biashara. Na tukisema kwamba tukiwa tuna biashara za kifamilia zina uwezo mkubwa sana wa wale wanafamilia kujoin nguvu zao, yani kuleta nguvu zao pamoja. Kwa mfano kama wewe umesoma marketing, umesoma masuala ya masuala labda ya procurement, masuala mbalimbali. Kwa utakuta kwamba mna join nguvu pamoja alafu na kitu kinakuwa kikubwa kiasi kwamba yani kinaweza pia ka-affect na watu wengine, ni kuleta ajira, kuleta mabadiliko mbalimbali katika nchi.
Sawa. Sasa kwa mfano labda tuchukulie mimi sasa, nawezaje kuzigundua rasilimali ama ni mfano wa rasilimali zipi au mali zipi ambazo zinaweza zikawepo ndani ya familia nazoweza kuzigundua na kuziendeleza zikawa kama fursa? Labda kama kuna mfano wa mali fulani ama mfano wa rasilimali fulani, labda inaweza nikaa chanzo cha mimi kuweza kugundua kwamba hii ni fursa ya mradi ama ni fursa ya biashara afu nikaiendeleza.
Familia nyingi za Kiafrika huwa zinakuwa zina ardhi.
Ardhi.
Ardhi ni moja ya fursa kubwa sana ambao unaweza ukalima, unaweza ukafanya mifugo yako. Na ukilima kufanya mifugo, usifikirie tu bwana unafanya mifugo na kuwa na magunia yako ya mahindi unauza tu sokoni. Hapana. Fikiria kwamba unataka kuwa na shamba, lakini pia mashamba pia uyaongeze. Sasa kwamba labda unakuwa familia na eka 2 au eka 5. Nitafanyaje kwamba niweze baada ya miaka 10 niwe na eka 10 au eka 50 au eka 20. Kwa hiyo unajiwekea malengo yako baada ya muda. Lazima uwe na malengo. Maono lazima, maono, ukishakuwa na maono lazima ujiwekee pia malengo yako ya timeline kwamba lazima baada ya muda fulani nifike lengo fulani. Kwa hiyo ukiwa na hiyo timeline itakusaidia wewe kwamba kila unachokifanya unaangalia deadline yako, hiyo timeline kwamba baada ya muda fulani nahakikisha kwamba itafika eka 10. Na biashara ziko nyingi, unaweza ukafanya kilimo, unaweza ukafanya biashara ya mifugo, ukaanzisha labda machinjio yako, ukaanza zile nyama ukaziuza, au ukauza ngozi za nani, ngozi za wanyama. Unaweza labda zile nyama ambazo unazichinja labda sababu mimi nataka nitafute masoko ya nje. Umeona, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo utakuta baada ya kufikiria tu kwamba mimi nichinje nyama niuze tu sokoni, kwa nini mimi siuze soko la nje? Utatafuta masoko nje, Dubai wapi, ambao wanatafuta nyama kwa Arabuni. Kwa hiyo utakuta kwamba unafanya kitu ambacho tayari ni una target kitu fulani, na target soko fulani, na kitu kama hicho.
Yeah. Kuna hii mindset watu wanasema kwamba wanakwepa kufanya kazi na ndugu au wanakwepa kufanya kazi na watu ambao ni wa familia yao, wakiamini kwamba huwa hawachukulii serious yale mambo ambayo wanakuwa wanayafanya, hasa ikija kwenye masuala ya kifedha. Kwamba kwa mfano kama wewe ni mdogo wangu nikasema ni kuajiri kwenye duka langu ama usimamie duka, utalichukulia poa lile duka, ah, bwana si la brother, kwa hamna atakachokufanya. Lakini mimi pia mimi kama brother ninapokuweka kwenye ile duka, akili yangu ni kwamba huyu ni mdogo wangu, atalichukulia
Atakuwa serious.
serious hili duka kwa sababu ni la familia. Lakini mwisho wa siku nakuta kwamba yule aliyemkabidhi kumbe naye ana mtazamo mwingine kwamba hili la nyumbani anafanya tu ili mradi, lakini mimi kumbe niko serious, naamini kwamba kwa sababu ni la nyumbani atafanya serious, hataniibia na atakuwa serious. Je, unafikiri labda kuna changamoto kama hizo kwamba zinawafanya watu washindwe kufanya biashara ama wanavunjika mioyo kufanya biashara za kifamilia kwa sababu ya matarajio kama hayo ambayo yanakuwepo?
Hiyo nafikiri ni changamoto kubwa sana kwa biashara zetu ambazo tunazifanyaga, na ndugu kwa kweli ni watu ambao mara nyingi sana wamekuwa watu disappoint, lakini mimi naamini kwamba ukifanya biashara, ukianzisha biashara, usiwe mbali na biashara.
Mm.
Kitu cha kwanza.
Mm.
Cha pili pia unaweka mifumo ya usimamizi kwamba mimi namweka mtu, lakini lazima pia uweke mifumo ya kusimamia.
Mhm. Mm.
Let's say kwamba mauzo yakiingia, lazima pia utambue mauzo kuingia, ufanye ufuatiliaji.
Mhm. Mhm.
Watu wengi sana huko ukishamweka ndugu yako pale wanaacha, namwachia bwana baba jioni nafanya mauzo.
Mm.
Hapana, biashara lazima uweke mifumo ya kusema mifumo ambayo inakusaidia wewe umanage hiyo biashara yako. Itakusaidia sana. Usipokuwa na mifumo basi utakuta ni rahisi sana kuibiwa. Niseme kwamba ukiwa na mifumo hutaweza kuibiwa, hapana.
Mhm.
Hii ni moja challenge ambayo zipo kwenye biashara, lakini itakusaidia wewe kupunguza ule wizi kwenye biashara, itakusaidia pia kupunguza kutokujua, kwa sababu kuna wengine ambao wanaibiwa, lakini unashangaa wanaibiwa muda mrefu mpaka kuja kugundua tayari hasara imeshakuwa kubwa sana.
Mhm. Mm. Ishakuwa kubwa.
Lakini ukishakuwa na mifumo inakusaidia wewe ku keep track ya biashara yako kila siku na kufuatilia mifumo yako umesemaje, mifumo yako, na usimwamini mtu. Wewe fahamini, utengeneza mfumo wako ambao unaweza kuuamini, ambao utakupa taarifa zote za biashara zako.
Ah, kumbe hata katika biashara za familia kwamba bado kanuni za biashara zinabaki kuwa zile zile, na nilichoona cha kwanza ni kwamba ukianzisha biashara kwanza usiwe mbali na biashara, lakini cha pili umesema weka mifumo.
Zile zile. Ndio.
Lakini cha tatu ufuatiliaji.
Ndio.
Yeah, so je, unafikiri ni vitu gani vingine ambavyo hem tuzungumzie basi ishu ya mtaji sasa.
Ndio.
Yaani mtu anawezaje kupata mtaji wa kuanzisha miradi ya kifamilia? Tuchukulie mfano hawana ardhi, hawana mifugo, ama hawana rasilimali nyinginezo. Je, kuna namna nyingine ambayo mtu anaweza akaitumia kuweza kupata mitaji kwa ajili ya kuanzisha miradi ya kifamilia?
Kwa mtu ambaye hana mtaji, naweza labda nikamshauri kwamba kwanza ukishakuwa unatamani kufanya biashara na hauna mtaji, basi kwamba kwanza ukishajua mtaji wako ni kiasi gani, lazima ujue mtaji wa biashara yangu ni kiasi gani, na unajua pia unaangalia pia options za wewe kupata ule mtaji.
Mm. Mhm.
Kama unaona kama option ya mtaji ni mdogo sana, basi unaweza kwanza kuanza kwa kufanya kazi kwa kuajiriwa. Baada hapo unaanza kusave kwa ajili ya kitu ambacho unatarajia kufanya biashara yako.
Mm, mm.
Baada ya kuwa na mtaji wa kutosha, hapo ndipo sasa bwana, mimi na mtaji wa kutosha na nilikuwa nafanya kazi sasa kupata mtaji wangu, basi unaacha kazi then unaingia kwenye biashara yako na unaanza kusimamia hiyo biashara.
Mhm.
Ndio.
Kwa kumbe njia nyingine ya kupata mitaji, kuajiriwa pia ni moja ya njia ya kupata mtaji.
Ndio.
Aha, sawa. Kuna kingine ambacho labda ungetaka kukisema labda kwa kijana ama kwa mtu ambaye hawana mradi wowote wa kifamilia, labda kama ushauri?
Labda ushauri wangu ni kwamba kwa kijana yoyote ambaye bado upo kwenye mazingira ambayo labda familia yako haina biashara yote ya kufanya na labda tuko mtaani, labda ningependa kushauri kwanza, anza kufanya maamuzi ya kutokukubali hali uliokuwa nayo. Najua wengi wanakaa tu mitaani, tunasema bana maisha yenyewe ndio haya, lakini mimi sishauri ujinenee hayo mambo. Na cha pili pia lazima pia ujiwekee, utengeneze mindset yako kwamba nataka mimi niwe nani. Kijana mimi unasema kijana ni majambo, lakini kijana ni kipindi ambacho ni muda mfupi sana. Nafikiri kijana mpaka nafikiri miaka 18 mpaka sijui 40 na kitu nafikiri.
Yeah.
Ni muda mfupi sana ambao unaweza ambao una ni muda ambao kwanza una nguvu ya kifikra, una nguvu ya kiakili, pia una nguvu pia kimuda.
Fupi sana. Mhm. Mhm.
Nikisema nguvu ya kifikra ina maana kwamba wewe una uwezo wa kufikiri vitu vingi katika muda mfupi na kuyafanya mambo mengi.
Mm.
Na pia kusema nguvu ya kimuda ina maana kwamba wewe una muda huo mkubwa mpaka kufika muda wa uzee kufanya vitu ambavyo vitakusaidia wewe na kuweka legacy ya familia yako. Na vile vile una nguvu pia ya kimwili. Unajua unaweza ukaamka asubuhi, sio lazima unywe chai, unaweza kupambana, unaona.
Mm.
Kwa hiyo kwanza kuweka ile mindset kubwa, ama kujenga mindset yako. Cha pili pia ni kujua unaanzia wapi, either unaajiriwa au unaweza unafanya kitu na ukifanya hivyo lazima pia ujiwekee pia malengo kwamba nikifanya kitu nalenga kitu gani, nikifanya kitu nalenga kitu gani. Kwa hiyo ukiishi maisha ya malengo utajua kwamba ni maisha ambayo yatakuwa yana, yani ni kusema ni productive, maisha ambayo yanaleta matokeo. Labda ningeshauri.
La. Sawa, nashukuru sana na leo tulikuwa tuna Bwana God ambaye ni mfanyabiashara na tumezungumzia namna unavyoweza kuzitambua fursa ndani ya familia ama namna unavyoweza kuiendeleza miradi ya kifamilia. Hata kama haipo, unaweza ukaianzisha na ukaiendeleza na ukairithisha kwenye vizazi vijavyo. Na tumedadavua mengi sana na niseme sana sana, na tunafikiria kuwa na wewe katika vipindi vingine vinavyokuja mbeleni.
Nashukuru sana.
Ya je, hilo lilikuwa neno lako la mwisho ama kuna la mwisho unataka kusema kwa kuaga?
Nafikiri pia labda mwisho zaidi sasa mtangulize Mungu.
Ya Mungu.
Mtangulize Mungu, ndio. Mtangulize Mungu.
Amesema la mwisho ni umtangulize Mwenyezi Mungu kwenye kila ambacho unakifanya. Pia ni moja ya mbinu ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kufanikiwa katika hiyo area ya kuweza kuzitambua fursa ama miradi na biashara za kifamilia na kuziendeleza. Ulikuwa na mimi ni Gerard Daud, na hadi wakati mwingine tena.